Maneno ya bursaries.
Msitu wa Dakatcha huko Magarini, kaunti ya Kilifi, ambao una upana wa zaidi ya kilomita 2000 mraba, ni mwenyeji wa aina mbalimbali ya wanyamapori pamoja na ndege adimu na walio katika hatari ya kutoweka. Msitu huo pia una umuhimu mkubwa kwa wakazi katika eneo hilo ambao hutumia baadhi ya miti yake kama dawa za kiasili. Licha ya kuwa na umuhimu mkubwa kwa wanyama, ndege na hata binadamu, masuala ya umiliki wa ardhi ambayo ni uchomaji makaa yanabaki kuwa tishio kwa msitu huu na juhudi za kuhifadhi mazingira. Mwanahabari Ken Gachuhi anaarifu zaidi.
Mbali msitu wa Dakatcha hapa Magarini, kaunti ya Kilifi, unaonekana tulivu na wenye kupendeza. Msitu huu wenye upana wa zaidi ya kilomita 2000 mraba una sheheni ya aina mbalimbali ya spishi za ndege na wanyama zilizoadimu na zinazokumbwa na hatari ya kutoweka.
Dakatcha Woodland ni sehemu ya msitu ambayo sasa umuhimu wake wa kwanza kizungu tunaita IBA, Important Bird Area, ambapo hapo ndani sasa tuko na golds zetu. Tunaziita dhahabu kwa sababu siku ingine zinapatikana bali zinapatikana Dakatcha.
Pamoja na msitu jirani wa Arabuko Sokoke, ni sehemu pekee ulimwenguni ambapo ndege aina ya Clark's Weaver hupatikana. Patrick Changawa, katibu wa kundi la wanamazingira la Dakatcha, anasema ndege hawa na spishi zingine adimu huzaana kwenye misitu hii na hivyo kuifanya muhimu kwa maisha yao.
Na ndege wa kwanza kabisa ambaye anafanya Dakatcha itambulike ni Clark's Weaver, ambaye tulibadilisha jina na tukamwita Kilifi Weaver kwa sababu hakuna mahali kwingine anapatikana, ni coast hii na anapatikana Dakatcha Woodland. Na ndege mwingine pia tunamwita Sokoke Scops Owl, ni aina ya bundi mdogo ambaye anaonekana mzuri kabisa na hakuna mahali kwingine anapatikana. Na pia tuko na wanyama wadogo wadogo sengi, ambayo kwa kizungu tunaita golden rumped elephant shrew.
Kando na ndege hawa, misitu hii ni nyumbani kwa wanyama tofauti wakiwemo ndovu ambao huhamia hapa kutoka mbuga ya wanyama ya Tsavo wakati wa kiangazi. Binadamu wakipata lishe kama matunda na dawa za kiasili kutokana na mimea iliyoko hapa.
Kuna nyuki, kuna ndovu mmoja ambaye haondoki. Kuna miti ya kiasili iko hapo ndani ambayo wazee walituonyesha hii miti mtu akiwa mgonjwa anaweza kula tena akapona. Kuna kile chakula cha kiasili ya yetu sisi Wawata.
Wachungaji wetu wakienda msituni mara nyingi hawabebi chakula kwa sababu wanajua kuna matunda ambayo watapata msituni na watakula.
Licha ya upekee wa misitu hii, wanamazingira wanasema masuala ya umiliki wa ardhi ndani ya Dakatcha yanatishia juhudi za uhifadhi wake. Mara kadhaa wakazi wameandamana kupinga unyakuzi wa ardhi hapa.
Walishaweka hizo beacons, wakaweka hiyo mipaka ya mzungu na jamii ya Watha. Kwa hivyo kama ilikuwa hivi ndivyo walikuwa wakisema kwamba ni mipaka, hakika wamekosea, si hapa. Na sisi vijana tulikuwa tumesema, tulikuwa tumekasirika sana na hii, hata hii barabara mnayoiona saa hii, sisi vijana tumeamua kwamba tutaipanda miti hii.
Kitambo tulikuwa na 32,000 hectares, lakini kufikia sahihi tunaongea kuhusu 10,000 hectares kwa sababu ya encroachment.
Kulingana na wakazi hawa, ufyekaji wa miti kiholela katika misitu hii ili kuchoma makaa na kutoa nafasi za kilimo pia ni tatizo ambalo linahitaji suluhu ya haraka. Ken Gachuhi, KTN News.
Aliyekuwa mwalimu mkuu katika chuo cha ukulima cha Uasin Gishu, Nicholas Kiprop Kaino, sasa yupo mashakani baada ya mahakama ya juu kuipa amri tume ya kupambana na ufisadi nchini EACC kurejesha shilingi milioni 11.